Kama hivyo vinauzwa kule kwenye lile soko. Sasa tunasema kwamba soko la hisa sio tu hisa bali bidhaa huwa zinakuwa kulingana na uchumi. Sasa kwa mfano kwa soko letu la hisa la Dar es Salaam, tukiongelea bidhaa zilizopo bado ni changa, tutaona na historia yake. So far tunauza hisa. Kuna hisa, kuna makampuni karibu 28 yametajwa kule ambazo share zake, hisa zake zinauzwa kule. Lakini sasa hivi kuna bidhaa mpya kama hizo ETF. Kwa mfano kuna ETF mpya ya kwanza kuwa listed Tanzania ambayo inaitwa Vertex. Tutaelimishana pia kuhusu hiyo. Kuna index fund pia nazo nadhani zitakuja. Kuna bondi pia kule zinauzwa. Kwa hiyo sana sana kuna bondi, ETF na hisa. Lakini najua makampuni yataendelea kutajwa zaidi, litaendelea kukua. Masoko mengine duniani, kwa mfano ukienda kama soko la New York la Marekani, kule wana bidhaa nyingi, wanayo mambo ya rates. Tutajifunza kuna commodities, kuna index, kuna ETF, mambo ni mengi, kuna hisa zenyewe. Okay, lakini soko letu la Dar es Salaam mpaka sasa hivi tunavyoongea lina bidhaa hizo, lina bondi, hati fungani za serikali na za binafsi, corporate bonds, lina hisa, lina hiyo ETF ambazo na zenyewe zinaendelea kuwa listed sokoni. Kwa hiyo nimejaribu kutolea mfano hapo. Unaposema soko la hisa unaenda sokoni, ni kama tu unavyosikia soko la ndizi, soko sijui la ndizi Mabibo, ukitaka ndizi nzuri nenda Mabibo, ukitaka nini nenda. Kwa hiyo hivyo hivyo, lakini kwenye DSE, DSE ni soko letu sasa la Tanzania ambalo linaitwa Dar es Salaam Stock Exchange. Hata kwenye group letu hili tumeandika DSE, the Dar es Salaam Stock Exchange. Sawa. Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa ujue hapo ni kwamba Tanzania ina soko la hisa moja, lakini hayazuiliwi kuwa mengi. Kwa mfano ukienda kama South Africa, Johannesburg, wana masoko ya hisa kama matatu. Ukienda nchi za wenzetu ina masoko ya hisa zaidi ya moja. Lakini kwa Tanzania lipo moja ambalo ndo Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo hatujui labda huko baadaye linaweza likafunguliwa lingine pia. Maana ni sehemu ambayo watu wanapewa nafasi ya kuuziana hisa, lakini kisheria na chini ya regulation, kwa kufuata misingi ya kiuchumi na sheria. Hawafanyi kazi ovyo ovyo tu kwa kuamka kama sokoni huko ambako utaweza ukaenda ukanunua nyanya kelele nyingi. Hapana, huku kuna mifumo, kuna misingi. Kwa mfano kuna misingi kama hiyo wamejiwekea, labda kuna kitu kinaitwa T+3 ambacho sasa hivi kimebadilika kinaitwa T+2. Maana yake ni nini? Wakati unanunua hisa au unauza hisa, ni muda gani inachukua uipate ile hisa yako, huo muamala ukamilike. Kwa mfano wenzetu wamejiwekea, soko letu tumejiwekea hiyo T+3. Mwanzoni ilikuwa hivyo kwamba ile T ni time T, the day umenunua hisa itakuchukua siku tatu. T+3 itakuchukua siku tatu zile hisa zako uweze kuziona kwenye application yao. Au T+3 kwenye kuuza, ukiuza hisa leo itakuchukua siku tatu kupata hela yako. Lakini sasa hivi wamejitahidi kwa sababu maboresho yanaendelea kwenda mbele na tunategemea maboresho ni mazuri zaidi. Sasa hivi iko T+2. Ukinunua hisa leo tutegemee upate baada ya siku mbili, utaziona kwenye dashboard yako. Application yao na wenyewe wanaendelea kuiboresha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, soko letu la hisa linazidi kukua. Okay? Tutayaona hayo yote kwa wakati tunaendelea kujadili. Tutaona kwamba pia kwa mfano soko letu la hisa la Dar es Salaam linataka kwamba lina operate kwa zile siku tano tu za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 3:30 hadi saa 10 ndio muda unaoweza kununua na kuuza hisa. Baada ya hapo linakuwa limefungwa. Okay? Lakini pia kama ni holiday, kwa mfano jana ilikuwa ni holiday. Wakati tunaongea hapa jana ilikuwa ni mapinduzi nadhani ya Zanzibar, Jumatatu. Kwa hiyo utaona kwamba hakukuwa na soko, leo ndo limefunguliwa siku ya Jumanne. Sawa. Kwa hiyo kama kuna holiday hapo katikati halitafanya kazi. Okay. Yeah, sasa kingine ni slide namba 5 tunaongelea mindset ya uwekezaji. Nitataka mfahamu kwamba swala la hisa, unaponunua hisa ni uwekezaji wa muda mrefu kwa sababu unaamini katika ile project. Mfano, ninarudisha tena kwenye mfano. Nilitoka kusema kwa mfano mimi na mmoja wenu tukakubaliana kila mmoja achange milioni 5 tuanzishe biashara. Alafu tukishachanga ile milioni 5 tunakuwa na mwanasheria anatuandalia kama vyeti.
Ambavyo vinasainiwa kwamba huyu mtu kachangia milioni 5. Kwa hiyo hichi cheti akiwa nacho kinaonyesha uhalali kwamba huyu mtu ni sehemu ya hii biashara kwa sababu amechangia milioni 5. Kwa hiyo kile cheti kinakuwa na thamani ya milioni 5. Sasa kila mmoja amechangia. Tukaanza biashara, labda tunaenda China, tunaenda tunachukua vitu tunakuja kuuza, tunapata faida. Kwa hiyo mtaji wetu ni milioni 10 tumeanza nao. Tumeenda China trip ya kwanza, tumerudi tumetengeneza milioni 2 faida. Biashara inaendelea. Je, unahisi mmoja wetu atataka aache hiyo biashara? Na as long as inatengeneza faida. Sidhani kama tulianzisha huu muungano wetu ili ikifika mahali fulani kila mtu aende kivyake, ila tulianzisha kwa malengo ya muda mrefu. Tuendelee kufanya hivyo hivyo, tukusanye hela, mitaji ikue na tuende mbele na sio kuachana katikati. Kwa hiyo mindset yako unapoongelea mambo ya hisa, ukisema labda nataka ninunue hisa za CRDB, jione kama sehemu ya ile biashara. Kama nilivyoelezea sisi tunavyoenda China kuchukua tunapata faida, jione vile, lenga zile faida za kampuni husika. Okay? Biashara pia inaweza ikatoa return ndogo. I mean hisa zinaweza zikatoa return ndogo. Nafikiri nitaelezea, nitaomba kama nilivyoelezea huko awali masuala ya mindset ili tusipoteze pia muda sana. Faida za hisa ni kwamba hapa kwenye mindset ya uwekezaji ningependa labda nigusie hilo kwamba watu wanatakiwa wafahamu kwamba unaweza ukawekeza kwenye hisa pia na ukapoteza kwa sababu